Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste, yaani siku 50 tangu Bwana alipofufuka kutoka wafu. Lakini hata kabla ya Pentekoste hii tunayoifahamu kama Pentekoste ya Agano Jipya, kulikuwepo na Pentekoste ya kale. Tunaweza kuita Pentekoste katika Agano la Kale. Ilikuwa ni siku ya watu wote, Wayahudi hata mataifa mengine, kuleta mazao yao ya shukrani kwa Mungu, na walikuwa wakiyaleta daima Yerusalemu. Lakini tukumbuke pia kwamba zaidi ya hao walikuwapo waliokuwa wanafika huko Yerusalemu kwa ajili ya mazao, kutoa shukrani za mazao yao. Kulikuwako pia na watu wengi sana Yerusalemu. Mataifa mengi yalikuwa daima yamejaa katika lile jiji la Yerusalemu. Katika somo la kwanza tumesikia watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kumbe walikuwa ni watu wengi wanakaa hapo Yerusalemu, wa kila taifa chini ya mbingu. Sasa watu hao wakiwa hapo katika hiyo Pentekoste ya kale, wameleta mazao yao ya shukrani kwa Mungu, na huko ndani ya Yerusalemu kukiwako watu kutoka mataifa yote, watu kutoka kila taifa chini ya mbingu, wakiwa katika sikukuu ya namna hiyo iliyojawa na watu wa namna hiyo, ndipo Mungu Mwenyezi kwa huruma yake kuu na takatifu anamimina zawadi ya Roho Mtakatifu juu ya watoto wake. Ni katika mazingira hayo, tusifikiri kwamba walikuwako Wakristo wa Katoliki tu. Ilikuwa ni Pentekoste ya kawaida kama tulivyokuwa na ile Pasaka ya zamani. Halafu katika ile karamu ya mwisho akaigeuza Bwana Yesu akaleta mambo mapya kabisa ambayo yanadumu mpaka leo, ndio kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Na hapa tunaona pia kulikuwa kuna Pentekoste ya kale ya namna hiyo. Watu walikuwa wamejaa kule Yerusalemu. Wakiwa hapo ndipo Mungu Mwenyezi kwa huruma yake kuu anamimina zawadi ya Roho Mtakatifu kwa watoto wake wote waliokuwepo katika mataifa hayo. Katika somo la kwanza ambalo tumelichukua Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunasoma: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo watu mahali pamoja, kukaja kwa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Halafu kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia kutamka matendo makuu ya Mungu. Sasa kwa ghafla mambo yamebadilika pale. Walikuwa ni watu wa kawaida, mataifa ya kawaida, hawana kitu, wana mambo yao ya kidunia.
Wana programu zao za kawaida kabisa za kidunia, na hii ya kidini ilikuwa na sura ya namna hiyo. Mambo mara moja yamebadilika. Ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowaka zikamteremkia kila mmoja, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia. Na sasa kwa ghafla tunaona mambo yamebadilika. Kwa ghafla mambo yamebadilika, hali imebadilika, kuna hali mpya ndani ya kanisa na ndani ya mataifa. Watu wote kabisa waliokuwa pale wamepokea zawadi hiyo. Jambo la ajabu limetendeka hapo, na kila taifa chini ya mbingu likaonja hiyo karamu. Walimpokea Roho Mtakatifu na wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia. Na cha ajabu ni kwamba sasa kila mmoja alielewa lugha ya mwenzake kwa lugha yake. Pamoja wanatangaza matendo makuu ya Mungu. Pamoja waweze kutangaza daima matendo makuu ya Mungu na siyo matendo yao. Yesu alikuwa anawaogopa wasiondoke Yerusalemu kabla hajamimina zawadi hii ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, kwa sababu wangeenda fanya mambo yao, wangeleta vurugu katika kanisa hilo jipya na katika huo utume mpya. Sasa wako vizuri, sasa wanaweza kuondoka. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni zawadi msingi na muhimu sana katika utume wetu. Katika ubatizo, kila mbatizwa ameingizwa na ameshirikishwa katika pendo hilo hilo na huruma hiyo hiyo ya Mungu. Ameshirikishwa na kuingizwa katika utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani kuhubiri, kutakasa na kuchunga. Ni ule ule utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni huo. Ni utume wa kuhubiri, ni utume wa kinabii, ni utume wa kutakasa, kuondoa dhambi, kumimina utakatifu ndani ya mioyo ya watu ili mambo yaanze upya, waendelee kumtumikia wakiwa katika weupe wa moyo. Halafu kuchunga, kulea, kutoa malisho mazuri na kusindikiza katika hiyo safari ya imani na safari ya wokovu, wafike salama katika nyumba ya Baba. Ndiyo kazi kubwa ya Yesu, utume mkubwa wa Yesu. Na sasa ndugu zangu, kwa ubatizo tumebatizwa na kupelekwa, tumebatizwa na kuingizwa katika huo utume mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuhubiri, kutakatifuza, kulinda na kupelekwa. Sasa tukafanye hivyo hivyo. Sasa walei leo tunaadhimisha sikukuu yao. Mtaguso wa pili umewaweka vizuri sana walei, umetupa mwanga mzuri sana na umetupa msukumo wa pekee namna ya kuwatumia walei, kwa sababu kama tulivyosikia katika somo la pili, vipawa vya Roho Mtakatifu ni vingi, havikubakia tu kwa maaskofu na kwa mapadri na kwa mashemasi na kwa watawa na kwa makatekista. Vipawa vya Roho Mtakatifu ni vingi, wote kabisa, wote waumini wote waliobatizwa kwa jina la Kristo hapo hapo wameingizwa katika utume wa Yesu. Na utashangaa tu tukianza kufanya tafakari na tukianza kutumia vipawa vyetu vizuri, karama zetu vizuri, jinsi ambavyo tuna utajiri mkubwa ndani sana, ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Tunaweza kufanya mambo ya ajabu kabisa. Kwa bahati mbaya tu labda hatuvitambui na hatuvitumii. Sasa tumepewa hiyo kazi ya kuingia kwenye huo utume wa Bwana, lakini daima tunapofanya hivyo iwe nini? Tuweze tunapomtangaza sisi wenyewe pamoja na wale tunaowatangazia, tutangaze matendo makuu ya Mungu.
Ndiyo fadhila kubwa ya Roho Mtakatifu imejitokeza pale mwanzoni kabisa, kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kila mmoja anashangaa pale, ni nini sasa? Wamekunywa asubuhi hii, wamekunywa mvinyo, wamekunywa divai, sasa waliipata wapi asubuhi? Ni matendo makuu ya Mungu. Roho Mtakatifu analeta kwetu mambo mapya, mambo ya mbinguni, mambo ya umilele. Sasa kwa vile sisi hatujainuliwa, tunaweza kutafsiri mambo ya ajabu, mambo ya juu, tukayatafsiri hivi hivi tu kinyumbani nyumbani. Si kosa letu sana, maana Roho huyo pia atatuinua tulete hapo sasa tuone hayo mambo mapya yaliyotoka katika huo ulimwengu mpya. Sasa kuhubiri kwetu, kuhubiri tunapofurahi sana kwamba maaskofu, mapadri, watawa na walei wote kwa namna mbalimbali, kwa viwango mbalimbali tumeingizwa hapo kwenye huo utume mtakatifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatima yake tu ni kwamba ni lazima tutangaze matendo makuu ya Mungu, na tumeshayaeleza yana tabia gani. Ni matendo matakatifu, ni matendo yaliyojawa na furaha, amani, matumaini, ni matendo daima ya kuinua, ya kuleta ustawi, ni matendo ya kuleta faraja, ni matendo ya kiuokovu. Roho Mtakatifu, hatuwezi kufanya utume huo tuliopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, tuliopewa na kanisa, ndugu zangu, hatuwezi kabisa kuufanya bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na hatuwezi pia sasa kufikia mahali kama tunaufanya, hatuwezi kutangaza hayo matendo makuu ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Ni wa maana sana, ni wa msingi katika utume wa kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, katika utume huo wa kanisa. Ni Roho wa maana sana. Na ndiyo sasa tunagundua hekima ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliwaambia wasitoke pale Yerusalemu. Nenda ukasome Injili ya Mtakatifu Luka ile sura ya 24, ni karibu anaondoka mstari wa 46. Ni kama pale ni amri, msitoke Yerusalemu, msitoke huku ndani, mubaki hapo hapo mpaka mtakapopokea ile ahadi ya Mungu Baba. Ahadi katika maandiko matakatifu ndio hiyo zawadi sasa, ndio huyo Roho Mtakatifu anaitwa mafuta ya kimbingu. Msitoke, ni amri, msitoke, mubaki hapo hapo, kwa sababu alijua kwamba bila kupokea zawadi hii haiwezekani. Mitume wangeleta mambo yao ya kibinadamu, ya ubinafsi, ya kujionyesha wao. Msitoke. Kuna watu ambao ni watu wengi tu wako kwenye nafasi nzuri kwenye hili kanisa, kila mahali, lakini hawatimizi wajibu wao. Wanaweza ni kwenye kanisa, kwenye serikali, wako kwenye nafasi nzuri tu, wamewekwa hapo kwa sababu wamedhaminishwa, wamewekewa hiyo ofisi na hao watu na yote yaliyoko huko ndani kwa sababu ya kuaminiwa. Wakubwa wa kanisa, wa serikali, wakiwa wanafahamu kwamba watafanya vizuri kwa sababu hawaweki kwa bahati mbaya, lakini kwa bahati mbaya hawafanyi kazi, hawatimizi wajibu. Ni tatizo kubwa tulilo nalo sasa hivi. Tusijidanganye kwamba ni katika serikali tu, ni katika jamii na hata ndani ya kanisa. Madhaifu haya yapo, hatutimizi wajibu ipasavyo, hatutimizi wajibu. Lakini tumeangaliwa sana, tukawekwa hapo kwa heshima kubwa. Hatutimizi wajibu wetu. Na kama hatutimizi wajibu, ndugu zangu, kama Wakristo na kama watu, sasa tutatangazaje matendo makuu ya Mungu? Ukiangalia ndani ya kanisa, ndani ya taifa, watu wengi ni wavivu, hawafanyi kazi. Baadhi ya watu hawafanyi kazi ipasavyo, ni wavivu tu, lakini watakula kile ambacho kinaendana na walivyopangiwa, na hata kama hawafanyi kazi muda wote, ni wavivu kwa kweli, ni wavivu. Na uvivu kuja kwenye kanisa ni balaa. Kama hatufanyi kazi vizuri, sisi wabatizwa, tumebatizwa na kupelekwa, yani tuingie tukafanye kazi ya kumhubiri Kristo pamoja naye.
Kama hatufanyi, hatutimizi wajibu, ni watu wavivu. Sasa serikalini itakuwaje? Maana sisi ndio ambapo tunapaswa kusaidia. Ndio maana viongozi wa serikali mara nyingi sana wanatuomba, kila wanapoongea wanasema kanisa mtatusaidia sana, nyinyi viongozi wa kanisa mtatusaidia sana. Kama katika kanisa hatuwajibiki ipasavyo, na wengine wengi tu tulioko huku ndani tuko serikalini, kwanza tunaanza kupeleka ubaridi, ubaridi huo tunaupeleka serikalini. Kwa hiyo ndio maana tunafanana tu kote kote. Sasa ni lazima tujitahidi tuondoe hizo namna hizo. Kuna kutowajibika, kuna ubaridi, kuna uvivu, kuna ukimya, hata kuna kitu kinachoitwa uhasama, sabotage. Sabotage, uhasama ni mtu kuzuia mema yasitendeke ili parokia Kahama mjini isifanikiwe. Anaweka block, anafunga kabisa, anatafuta namna zozote. Tunaita ni uhasama. Kuna watu ndani ya kanisa, hata ndani ya serikali, wana kitu kinachoitwa sabotageous conscience. Yaani wanadhamiri hiyo kwa bahati mbaya sana. Sasa mambo mazuri yasifanyike ili Mungu apate sifa, ili matendo makuu ya Mungu yaendelee kuimbwa usiku na mchana. Wanaweka barrier. Sasa iwe ni mtu binafsi, iwe ni kanisa, iwe ni serikali, kama tukileta matendo hayo, dalili hizo za uhasama katika utendaji, hatutapata baraka yote, kwa sababu hayo matendo yaliyokuwa matendo mema yaliyokuwa yafanyike, yalikuwa yatoke, yarudi pale kwenye kumtangaza Mungu, yamuinue mwanadamu apate amani, apate furaha, apate faraja, apate matumaini. Sasa kama wewe, kama Mkristo, kama mtu uliyepewa kazi mahali, unaweka nafunga mlango yasifanyike, nafunga kabisa, uhasama, sabotageous conscience ipo, na hatutaweza kupata baraka. Hatuwezi kupata baraka kwa sababu unamzuia Mungu asifanikiwe, unamzuia Kristo mfufuka asifanikiwe, unamzuia Roho Mtakatifu asifanikiwe. Sasa wewe utakuwa ni nani? Unapingana na Roho Mtakatifu. Sasa ni kwa nini tunaweza kufikia huko? Labda hatumsikilizi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana nafasi ndani yetu. Na leo ndugu zangu, ninawaalika kwa dhati kabisa. Kwa Roho Mtakatifu kwa nini tusimtumie hasa kwa watu kama sisi? Hasa kwa watu kama sisi wa Kristo, tungepaswa kumjaa Roho Mtakatifu na tumpeleke kwa wengine, kwa sababu ni wa kwetu kwa namna ya pekee kabisa, katika ubatizo, katika kipaimara, katika upadri, katika utawa. Tunampokea, na nyinyi ni hivyo hivyo. Tunampokea Roho Mtakatifu. Tunapopokea sakramenti hapa, kila tunapompokea Yesu tunajazwa sakramenti, tunajazwa neema nyingi sana. Roho Mtakatifu hasa kwenye sakramenti ya Ekaristi, Yesu anatumwagia tena kwa namna ya pekee kabisa. Sasa ni kwa nini tusiwe watu wa Roho Mtakatifu? Na tulete hali mpya pale tulipo, tulete mabadiliko, tuwe wa kwanza. Na huko maofisini mnapotuwakilisha, sisi tunakaa huku ndani, Wakristo ambao hatufanyi kazi huko serikalini, mtuwakilishe, mpeleke Roho Mtakatifu kule. Kuwe kuna matendo mapya. Kuwe kuna matendo mapya, kuwe kuna kutangaza matendo makuu ya Mungu kama wale watu wa Yerusalemu walivyofanya baada ya kumpokea. Hilo ni kwa nini hatufanyi, hatujafikia hapo? Tuombe unyenyekevu. Unyenyekevu, unyenyekevu kwa kumwalika Mungu Roho Mtakatifu daima katika wito wetu, katika utume wetu, majukumu yetu, mipango yetu. Tumwalike Roho Mtakatifu. Tumwalike Roho Mtakatifu na tumtengenezee mazingira Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sasa leo tumejifunza kwamba ile ni namna ya Mungu ya kufanya kazi. Leo amekuja kwa namna ya pekee kabisa. Yaani ni mpango wa Mungu tu, na unajua Mungu ni Mungu, ana mambo yake. Yaani wale watu hawakujiandaa kumpokea Roho Mtakatifu, ni mitume tu kwa kweli, walikuwa kule gorofani, nafikiri wameteremka huko leo asubuhi, na leo asubuhi ndio akamiminwa. Lakini kule Yerusalemu walikuwako watu wengi sana. Sasa Yesu pale akumimina Roho Mtakatifu, Mungu akumimina Roho Mtakatifu tu kwa wale mitume waliokuwa kule kwenye Cenaculum Kwa muda wa siku 9 amemwaga kwa mataifa yote. Hiyo ni sawa, ni namna ya Mungu. Lakini kwetu sisi wa Kristo, namna ya kukutana na Roho Mtakatifu daima ili kumhubiri Kristo tukiwa tumesindikizwa na Mungu Roho Mtakatifu, mwanga wa Roho Mtakatifu, ni lazima tumtengenezee mazingira yake. Roho Mtakatifu ni roho wa sala, ndugu zangu. Roho Mtakatifu ni roho wa sala. Mahali ambapo kuna sala, kuna ibada inayofanywa kwa imani, kwa upendo na unyenyekevu, Roho Mtakatifu yupo. Tumtengenezee Roho Mtakatifu mazingira ya kuja. Tumtengenezee Roho Mtakatifu mazingira ya kuja. Tumpe nafasi. Wakristo ni waombe. Kuna ile sala ya Roho Mtakatifu. Yaani mimi naisali daima na daima, yani kwenye kipaimara, kwenye masuala ya mtihani, wale wanaoomba kipaimara, kwa kweli baada ya kanuni ya imani, baada ya sakramenti, nini maana ya sakramenti ya kipaimara, nini na nini, vipaji vya Roho Mtakatifu, hiyo sala siiachi. Kwanza tunasimama kwanza mwanzoni tunaisali, uje Roho Mtakatifu. Tusidharau mapokeo, Tusidharau historia. Ile sala ni tajiri sana. Kwa nini isiwekwe katika sala zetu kila siku asubuhi na mchana na jioni? Kwenye mipango yetu tusali sala ya Roho Mtakatifu. Lakini pia tumwalike Roho Mtakatifu katika sala, kwenye misa takatifu, kwenye kusoma neno la Mungu, katika matendo mema, katika kuacha dhambi. Tuwe safi. Mungu Roho Mtakatifu na madhambi hapo hatembei. Mungu Roho Mtakatifu ni roho angavu, ni mtakatifu. Tuache madhambi, tutengeneze mazingira ya Roho ya Mungu Roho Mtakatifu kuja kati yetu, atusaidie tufanye utume tuliokabidhiwa na Kristo, ili tuweze kutangaza matendo makuu ya Mungu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kabisa. Tutakuwa tunaburuta na kusukuma kwa nguvu tu, lakini kama kwa namna moja au nyingine hatuongozwi na Roho Mtakatifu, tusitarajie mafanikio mema, tusitarajie kutangaza matendo mema yaliyobeba ile tabia ya matendo mema tuliyoyaeleza. Na huku kufanya kazi tukiwa tunaongozwa na mwanga wa Roho Mtakatifu, kwa kadiri ya mapana haya tuliyoyaona leo Roho Mtakatifu alivyomwagwa, ni zawadi ambayo haikuishia kwa Wayahudi tu. Sio Wayahudi tu wamepewa Roho Mtakatifu, sio mitume tu. Wanapaswa kufanya hii kazi wakiwa wanaongozwa na mwanga wa Roho Mtakatifu. Ni wote, kanisa lote, na tuende mbali zaidi, jamii yote, jamii yote. Kanisa liko ndani, serikali iko ndani, jamii yote ya watu ulimwenguni. Kwa sababu tunarudi pale Roho Mtakatifu alipomwagwa. Kila taifa chini ya mbingu lilikuwa Yerusalemu. Kila taifa chini ya mbingu, ni la kipagani, la Kikristo, wamemiminiwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu kumbe kwanza kwanza ni kwa watu wote. Tujifunze kwenye somo la kwanza. Na hivi tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu wote. Ni kweli, ni kweli. Wakristo kwa namna ya pekee zaidi, mitume kwa namna ya pekee zaidi, wabatizwa kwa namna ya pekee zaidi. Lakini tukirudi katika tafakari ya leo, Roho Mtakatifu ni zawadi ya mataifa yote ya ulimwengu. Na hivi mwaliko hapo ni kwamba ni lazima tufanye kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Hata kama hujasikia, hujawahi kusikia juu ya Roho Mtakatifu, lakini ndani yako tu ameshamiminwa. Ni lazima sasa urudi kwenye maandiko matakatifu uone kwamba ni Roho wa wote. Ndugu zangu, tumuombe sana Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye huruma na pendo lisio na maelezo, aliyeanza zawadi hii kubwa ndani ya kanisa, atukuze kwenye sherehe kama ya leo, tuweze kuwa na mikakati mipya ya kufanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Atuguze kwa neema yake, atuguze kwa huyo Roho tena, atumwagie kwa namna zake, maana hata leo amemwaga kwa namna ya ajabu kabisa ambayo hatukutarajia. Kila taifa chini ya mbingu limepata zawadi ya Roho Mtakatifu, akiwa Kwenye hali hiyo hiyo ya kwake ya kimungu ya kumimina neema zake, atuguze tena leo kwa namna ya pekee kabisa, tuweze kuona ukuu wa zawadi hiyo kwa hofu na kutetemeka. Tumwalike daima katika wito wetu, katika utume wetu, katika mipango yetu, katika kazi zetu, na tutembee naye katika utekelezaji, ili hatimaye tuweze wote kwa pamoja, kanisa lote na hata mataifa yote, tuweze kwa pamoja kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.